Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara kupitia Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi Tanzania, Tanzania Fisheries Research Institute TAFIRI, imeshaanza kutekeleza mradi wa kutambua maeneo yenye samaki yanayofaa kwa uvuvi, yani Potential Fishing Zones, katika bahari ya Hindi ili kuwasaidia wavuvi kujua maeneo yenye samaki wengi. Aidha, katika mradi huu wavuvi wanawezeshwa kufanya uvuvi unaotumia dira maalum kwa kupewa taarifa za kijiografia, yani GPS, kupitia simu za mkononi ili kujua maeneo yenye samaki kwa wakati husika. Mradi huu wa majaribio ulifanyika kwa mafanikio kwa kushirikiana na wavuvi wa maeneo ya Mafia, Tanga, Tanzania kwa upande wa Tanzania bara na Unguja na Pemba kwa upande wa Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sasa TAFIRI inatengeneza program maalumu, yani mobile app, ambayo itawawezesha wavuvi kupata taarifa za maeneo ya uvuvi ambako samaki wanapatikana kwa wingi. Aidha, programu hiyo imekamilika kwa 90%. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Amour.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, na nampongeza sana waziri kwa majibu yake mazuri sana. Mwenyezi Mungu awawezeshe, ila na maswali mawili ya nyongeza. Moja, hiyo mobile app ambayo iko 90% itakamilika lini ili kupunguza vifo vya wavuvi ambavyo wanakwenda kutafuta bila kujua wanatafuta nini na wapi? Lakini swali la pili, hivi serikali ishawaeleza wavuvi wajibu wao kuhusiana na hii mobile app ambayo inatengeneza? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Amour Khamis Mbarouk, mbunge wa Tumbe, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyoeleza kwenye majibu yangu ya msingi kwamba hii application tayari imekwisha kamilika, iko katika 90%. 10% hiyo ni ile kwa kuangalia ule mfumo unaweza kufanya kazi kwa usahihi kiasi gani. Alafu hatua ya pili itakuwa inajibu swali lake la pili kwamba wavuvi kama wamekisha kujulishwa. Baada ya mfumo huu kuwa umekamilika, tutaanza hatua ya kuweza kuwajulisha wavuvi wote ili kuweza kunufaika na utaratibu huo, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu kwa wavuvi katika makundi mbalimbali. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.